Gilly Bonny Online TV.
Karibu kwenye mahojiano yangu na Baby Mary, shabiki na mwanachama klabu ya Simba kutokea hapa Nangwanda sijaona kwenye mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Federation Cup. Tuko naye hapa. Baby Mary, mambo vipi?
Safi, kwema.
Uko vizuri?
Niko bomba kabisa.
Naona leo mnaenda kumuuliza maswali Azam, kwa nini aliondoka na pointi 4 kwenye ligi kuu?
Ya, ni siku ambayo pia tulikuwa tunaitaraji kwa muda mrefu, hatimaye yametimia, na ni siku ambayo ni ya mechi muhimu kwetu. Makombe mawili takriban tushapoteza kwa msimu huu. Ili ni mwendelezo wa kwenda kulisaka kombe ambalo litatupa furaha kwa msimu huu. Kwa hiyo ni umakini tu, na Azam unajua ni timu ambayo msimu huu imeweza kutuchosha nguvu. Mwisho wa siku pia akachukua alama tatu kwetu. Kwa hiyo kila tutakubali kijirudie. Tuko imara, tuko vizuri, amsha amsha kama mashabiki. Tuko live kama unavyoona toka asubuhi, kunapendeza, watu ni wengi. Kilichobaki ni zile dakika 90 na wachezaji ndio waamuzi. Sisi huwaga ni washereheshaji tu. Alafu kuna wale wazee 11 ndani ya pitch ndio wanaenda kuamua matokeo. Lakini imani yetu ni kubwa sana. Tunaamini leo tunaenda kushinda na kufuzu katika hatua ya fainali.
Mlivyotoka kucheza na Wydad mkaja kutoa sare dhidi ya Namungo, leo mnakuja kucheza tena dhidi ya Azam. Katika mchezo dhidi ya Namungo mlishakubali kwamba kwenye ligi tayari mwenye kukata tamaa kata tamaa, mwenye kuendelea ataamini kwamba Simba itachukua ubingwa aendelee kuamini. Mnadhani leo mtakuwa na nguvu ya kuhakikisha kwamba jamani, tusahau yaliyopita tuendelee hapa?
Ya, nguvu ni kubwa, na unajua katika mchezo uliopita wachezaji wengi wakiwemo kikosi cha saba, kikosi cha kwanza takriban wachezaji 7 hawakuwepo kwenye kikosi. Lakini nafikiri yale yote yalikuwa ni maandalizi ya mchezo huu, macho na masikio ya waamuzi, ya viongozi, benchi la ufundi, yote yalikuwa kwenye mechi hii kubwa. Na ndio maana unaona leo hii matumaini yetu ni makubwa. Yaliyopita yamepita, tumesuluhu kule, tumepoteza matumaini ya ubingwa wa NBC Tanzania bara. Kwa hiyo tunataka kwamba tukalinyanyulia kwenye kombe hili. Kwa hiyo mchezo huu wa leo itakuwa mambo yaliyopita yashapita, tunaanzia hapa kwenye Azam. Tunaamini Azam timu nzuri na wachezaji wazuri wenye majina makubwa, kina Kamiko, sijui kina Dube, kina Sopu.
Dube
Ni wachezaji wazuri na ina wachezaji wengi wa kimataifa. Pia ni timu ambayo ukitaja vilabu bora hapa Tanzania huwezi kuitaja. Ukimaliza Simba unafuata Azam, ndo wanakuja wengine. Kwa hiyo tunawaheshimu, wana timu nzuri, lakini yote kwa yote tunahitaji tu kuona pira biriani, pira gwaride, samba luketo linaenda kutumika katika uwanja wa Nangwanda sijaona. Imani yetu ni kubwa kwa wachezaji wetu, kwa sababu matumaini yetu makubwa yamebaki kwa wachezaji. Wao ndio waamuzi wa mchezo huu. Sisi kama kazi yetu hamasa tushamaliza nje ya uwanja, ni kwenda tu kuwasherehesha, na wale ndio wataamua tunahitaji kuwapa furaha ipi wana Simba. Mchezo uliopita wameweza kusuluhu, lakini mchezo huu ni wa muhimu sana, tunahitaji kwenda fainali. At least katika msimu huu tusipoteze makombe yote.
dabi yake ya pili anaenda kucheza Ally Salim baada ya Simba na Yanga, dabi ya pili hapa ya Mzizima. Unaenda kumwambia Ally Salim, ingawa kuna watu walishaanza kumkatisha tamaa baadhi ya wachambuzi baada ya kufungwa goli dhidi ya Namungo.
Mimi nafikiri namtakia heri. Ally Salim ni mchezaji mdogo, na pia msimu huu mwishoni amepata nafasi kubwa hasa ya kushiriki michezo hii ambayo ikiwemo ya alianza na mechi ya EF, akapata watani wa jadi na alitoka na clean sheet, akaja Wydad bingwa mtetezi wa klabu bingwa Champions League Afrika, lakini pia akaondoka na clean sheet, akaenda away na Wydad akapoteza kwa goli moja, lakini hata juzi Namungo akasuluhisha goli moja. Bado ni golikipa mzuri kwa nafasi yake na uzoefu wake ule mdogo aliokuwa nao, ameonyesha kiwango kikubwa. Mimi namtakia heri hapa, yenyewe namtabiria makubwa. Leo anaondoka na clean sheet. Tunatakiwa tumtie moyo kwa sababu bado naye ni mchezaji ambao ni mzawa na bado ni mtoto na anahitaji kukua zaidi. Ile ni Tanzania 1 ya baadaye, mimi naitabiria. Kwa hiyo simkatishi tamaa, bado namuona ni goalkeeper ambaye ni bora kwa siku ya leo. Kwanza anaweza katoka man of the match.
Wale wachambuzi ambao wanahisi kama Ally Salim sio level ya kuchezea Simba.
Mimi nafikiri wale ni mazungumzo. Unajua hata mwandishi kuna siku anaandaa habari mpya ili aweze kupata trending katika mitandao, lakini Ally Salim ni mchezaji anayestahili kabisa kuchezea Simba. Hakuna mchezaji mdogo anaweza akasimama golini, unacheza na Wydad hapo anafungwa goli moja nyumbani kwake Morocco pale, alafu timu ambayo ni bingwa mtetezi ametoka kuchukua Champions League. Lakini hakuna pia golikipa mdogo ambaye anacheza na watani wa jadi Yanga Afrika, lakini anatoka na clean sheet bila kupoteza chochote. Ni golikipa wa kuheshimiwa na anatakiwa kuendelezwa. Tunapowabeza tunawapoteza. Wale ndo Watanzania ambao baadaye watakuja kutusaidia. Tanzania kisoka tupo nyuma sana kwa sababu hizi za kukatishana tamaa. Yule mtoto mdogo anakuja vizuri, tumpe pongezi zake, tumpe juhudi zake, aongeze mazoezi tu.
Mwambie neno moja Jian Baleki, mnamhitaji wenyewe.
Ya, tunamuita Jini sasa hivi katika nafasi za mbele, nafikiri ndo first 11 ya kocha muda wote. Tunamtegemea, tunaamini mechi ya Azam kwanza hajacheza, hajakutana na Azam Baleke, ndo mechi yake ya kwanza anakutana na wana lambalamba, wana ice cream. Kwa naamini leo hii ataenda kuwalambisha sana zile ice cream zao, lazima wakazichezee wenyewe. Tuna imani naye, tunaamini akiwa kushoto ana Triple C, huku ana Saido, alafu kuna mtu mzima pale Kibu Dennis, mchezaji bora ambaye msimu huu ataenda kuwa mwenye goli bora la msimu. Na litabiria hilo kwa sababu kuna goli moja tuliwafunga watani wetu, ile goli halijafungwa msimu mzima. Kwa hiyo ni matarajio yetu, wachezaji wako fiti, tuna kiungo punda Mzamiru Yasin, tuna Putin yuko fiti katika idara, lakini nyuma pia tuna Enoki Inonga Baka, tuna Onyango, tuna mafull back wawili kushoto na kulia Mohamed Hussein na Shomari Kapombe. Maeneo yako vizuri, kilichobaki tu ni dakika 90 na mapambano yao na nguvu ya mwamuzi kuwa fair. Tunahitaji boli likatembee, mpira tuenjoy, tusiseme tumeshinda, ila tuenjoy mpira. Mpira umeonekana umechezwa na tumeweza kupata matokeo.
Nataka mwamuzi mwenye imani ya Mungu kama alivyosema Nasreddine Nabi.
Ya, tunahitaji mwamuzi mwenye imani ya Mungu kwa sababu haya ni mashindano makubwa. Azam msimu huu amepotea muda mrefu sana. Yeye mwenyewe matarajio yake yako hapa. Simba juzi mechi ya mwisho na Mungu imetupoteza direction. Matarajio yetu sasa hivi yako hapa. Kwa hiyo mechi hii itakavyokuwa ni ya fair na ya kuvutia, kila mmoja ataamua kwamba msimu huu nilichovuna ni hichi na nilichopanda ni hichi. Ataamua nikabomoe kwenye kosi yangu nimtoe nani nimuongeze nani. Kwa hiyo soka linazidi kukua. Tunahitaji soka lilokuwa bora, waamuzi waliokuwa bora, na sisi mashabiki tu enjoy, tusije tu kushangaa na kuondoka. Unakuja mpaka Mtwara, mimi niko wiki nzima sasa hivi. Alafu unaangalia mpira uelewi, magoli mara sijui offside, mara sijui penalty hazieleweki. Hapana, tunahitaji mpira likatembea. Yaani ule mpira uliopigwa Wydad pale, ule wa Wydad na Simba pale Morocco, Mohamed wa tano, tunataka ukapigwe hapa leo katika uwanja wa Nangwanda sijaona.
Kuna mtu unamuinda
Yeah, kuna mtu namuinda na ninamhitaji msimu huu, nimeweza kumpa operation ndogo ya goli 2. Kwa hiyo safari hii namhitaji katika fainali. Unajua nikishinda fainali ya mwisho nilimfunga Kigoma Azam Sports Federation kwa goli moja tu ambalo lilidumu kwa dakika 90. Tena nakumbuka lilikuwa la namba la kichwa Tadeo Lwanga Mganda yule alitufungia.
Tadeo Lwanga, injinia.
Yes engineer. Kwa goli leo tunahitaji pia tushinde hii nusu finali. Twende tukakutana naye. Naamini yule ni baba na mtoto, wataamua nani aje atatuweza. Yoyote na aje. Lakini mimi kikubwa namhitaji yule kidogo ndo na mudu.
Bwana Mimele, asante bwana.
Thank you.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.